Way down low. Down, down. Oh, yeah, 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 oh, yeah, yeah, yeah. You are good, you are kind, you are more than these. Lost for words, trying to describe you. Elohim, Elyon, Ale Shelewi. Your greatness is all I see. There is nothing you cannot do.
Hallelujah. Praise God. Hallelujah. This is Apostle Simon once again. Nimekuja tena tuliinue jina la Bwana kwa pamoja, tumtukuze Mungu wetu mwenye upendo na neema, Mungu anayetujali siku hadi siku, yeye anastahili heshima. Kipindi chetu ni cha Amka na Bwana. Kwa neema ya Mungu tumeamka salama kwa siku ya leo ya Jumatano ya mwezi Julai, ambaye Mungu ametuneemea. Popote uliwepo, neema ya Bwana iwe nawe. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Yeremia 33 mstari wake wa pili na watatu. Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye, Bwana alithibitishaye, Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niiteni nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Mstari wa pili unasema vizuri, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili, Bwana alithibitishaye, Bwana ndiye jina lake, anasema hivi: niiteni nami nitakuitika. Nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya. Hapa ndipo unaweza ukaenda katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:9. Nasema hivi, lakini kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo ina maana mwandishi wa Wakorinto alinukuu yaliyoandikwa. Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi sikia, mambo ambayo Mungu aliandalia wampendao. Basi tukirudi katika andiko letu hapo, utaona vizuri kwamba Mungu anaambia watu wamuite, kwa kuwa yeye ni muumbaji wa kila kitu, yeye ni mdhibitishaji wa kila kitu, yeye ni mtendaji wa kila kitu. Kwa hiyo mwandishi alipofunuliwa mbele ya kuonesha ufunuo kwamba Mungu anadai watu wake wamuite, awaitike, awaoneshe mambo makuu ambayo wasioyajua na magumu wasioyaona. Kwa hiyo kabla hajaandika alisema, Bwana aliumbaye jambo hili, Bwana alithibitishaye, Bwana alitimizaye, anasema hivi, niiteni. Kwa hiyo Paulo akasema kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijawahi kuona na sikio halijawahi kusikia, mambo ambayo hajawahi kuingia kwenye moyo wa binadamu, Mungu aliandalia wampendaye. Mpendwa, kumpenda Mungu si kwenda ibadani kila siku au kuwa na dhehebu fulani. Kumpenda Mungu ni hili, according to the Bible, kutokana na Biblia. Biblia inasema Upendo Mungu alioupenda ulimwengu ndio umesababisha akamtoa mwanao wa pekee ili amwaminie asife vibaya bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo upendo wa Mungu na sisi unaambatana na kutolewa kwa Yesu. Ndio maana Biblia inasema waliompokea wote aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuonyesha upendo, Yesu yuko hapo. Ili ukubali ule upendo, unampokea Yesu. Ukishampokea Yesu unatimiza andiko la Paulo, hayo yote macho hayajawahi kuona na sikio halijawahi kusikia, yale hayajawahi kuingia moyoni mwa binadamu, Mungu amewapa wampendao. Wampendao ni wale ambao wamekubali ule upendo wa Mungu uliosababisha Yesu anaenda msalabani, uliosababisha akafa akafufuka. Afu wanaompenda Mungu wanakubali hiyo zawadi ya upendo ambaye ni Yesu. Yesu ndiyo pendo la Mungu. Kwa hiyo wanakubali hiyo zawadi ya upendo, wanaipokea. Wakishaipokea hiyo zawadi ya upendo, ina maana wanamwambia Mungu tunakupenda pia. So kwa hiyo sasa Mungu aliwaandalia kama ilivyoandikwa mambo ambayo macho yao hayajawahi kuona. Ndio maana Yeremia anasema mwiteni atawaitika. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema niite nitawaitika. Ina maana Mungu anasema nahitaji kuwa na ushirika na watoto wangu, nahitaji kuwa na ushirika na watu wangu, nahitaji kuzungumza nao. I need communication with them, I need a relationship with them. Kwa Mungu mwenyewe anakuita, Mungu mwenyewe anakuambia niite, nahitaji kukuambia nina siri nyingi, nina mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona, sikio lako halijawahi kusikia, hayajawahi kuingia moyoni mwako, niko tayari kuyatenda, niite. Haleluya. So kumwita Mungu sio kumwambia Mungu kama jinsi uitae babako na mamako. Mungu tunakutanana kwenye maombi. Mungu tunakutanana kwenye maombi. Unamwambia kama baba na yeye kwamba ni Mungu. First of all, unaanza kumuinua, unamtukuza, unamrudishia sifa, unampa sifa zake. Haleluya. My God. Unamwambia Mungu ukuu wake, unamwambia kile alicho. Oh my God. Ukimaliza basi mwenyewe unajitazama kuna nini kipya kiendi vizuri, unajiunga naye kupitia toba, kupitia msamaha. Ukimaliza hapo sasa unakubali kwamba upendo wa Mungu uko juu yako na wewe ni mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, nguvu za Mungu zinatembea ndani yako. Simama kwa mamlaka, anza kubomoa kila kitu hakijapandwa na Mungu. Kwa sasa Mungu anataka tuingie kwenye uhusiano wa maombi, tuingie kwenye ushirika naye wa maombi. Kuna mambo ameyaweka ambaye anahitaji kucommunicate na sisi, anahitaji kuongea na sisi, anahitaji kutufunulia mambo makuu ambayo tujayaona. Oh my God. Kuna viwango vya utendaji kama we ni mhudumu hujawahi kuona. Kuna viwango vya baraka, vya mafanikio ambayo ulikuwa hujawahi kuona, kama we ni mfanyabiashara, kama wewe ni mfanyakazi, kama wewe ni mwanasiasa, kuna viwango ambao ulikuwa hujaviona. Bwana anakuita, nisogelee, nikufunulie hayo, nikuoneshe hayo ulikuwa hujawahi kuyaona. Oh my God. Leo sasa asubuhi tumeamka tunamwambia Bwana, tumeitika wito wako, tumekuja Bwana, wewe uyaumbaye siku ya leo uniumbie mambo mema, siku ya leo unitengenezee yaliyo bora, wewe uyatimizaye uyatimize yale yote niliyokuomba, uyatimize yale yote ulioniahidia. Wewe Mungu, wewe Mungu yatendaye, unitendee jambo kuu, unitendee jambo kuu. Haleluya. Tumeitika wito wa Bwana, tumekuja. Mpendwa, wito wa Bwana, anakuita uingie kwenye ushirika wa maombi na yeye. Anza kuomba kwa siku ya leo, anza kuomba, anza kuomba. Reko za tabaya rintoroboshata rimazoka. Bwana, nimekuja tena mbele zako, Wewe ni Mungu wangu uliyenipenda. Ninasimama kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu. Ninakuonesha wapendwa ambao tunakusanyika kwenye kipindi cha Amka na Wewe Bwana. Ninaomba neema yako ikawatembelee. Ninaomba ukuu wako ukadhihirike kwao, wafunulie, jitukuze Bwana, yale mambo hawajawahi kuyaona, pale hawajawahi kuona mkono wako ukitenda, pale hawajawahi kuona makuu yako, acha ukajitukuze ndani ya maisha yao, ndani ya familia zao, ndani ya wito wao, katika jina la Yesu. Walipambana na mambo mengine yakawa sugu, lakini uweza wako Bwana ukaonekane juu ya maisha yao, ukaonekane juu ya wito wao, ukaonekane juu ya biashara zao, ukaonekane ndani ya kazi zao. Waone neema yako, waone mamlaka yako, waone nguvu zako. Wale ambao wanapitia vita na ulimwengu wa giza, ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia moto ukasambue, ukaripue kila pando la kigiza ndani ya maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Ninaharibu utendaji wa kuzimu, ninaharibu mamlaka ya giza, ninaharibu nguvu za kuzimu katika jina la Yesu. Wale ambao biashara zao zimeshikiliwa na wachawi, zimeshikiliwa na giza, ninatamka moto wa kupiga hilo giza, wa kuondoa hilo giza kwa jina la Yesu. Wale ambao tumbo zao zimeshikililiwa ili zisijifungue watoto, Baba, kuzani mpango wako, wakapokee watoto kwa hali ya muujiza, wakapokee watoto kwa hali ya muujiza. Na achilia nguvu ya ufungulivu katika jina la Yesu. Rika baba ropa papa papa zintarababa rika ya mama roka ya basa. Pray, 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 omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana yawatembelee, uwezo wa Bwana watembelee, nguvu za Bwana ziwatembelee katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Pray, pray my friend, pray, omba, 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 omba kwa wale wanaoumwa. Mkono wa Bwana si mfupi, mkono wa Bwana waguse. Kila magonjwa yana jina, lakini Yesu amepewa jina zaidi ya majina yote. Upokee uponyaji ulipo, upokee uzima ulipo, upokee uponyaji ulipo kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Rika baba, zutara baba, rema mama, zikatabaya. Pray, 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 pray.